Tayib, jazakumullahu khairan. Siyam Ramadan wa hukmuhu, funga ya Ramadhani na hukumu zake, ambayo hii ni unwan nyingine katika zile anawin ambazo ameziweka Sheikh rahimahullahu ta'ala, kichwa cha habari katika zile rasul aqlam, siyam Ramadan wa hukmuhu, funga Ramadhani na hukumu zake. Taarifuhu, maana ya saum, definition yake ndio taarifu, maana yake maana. As-sawm, sawm lughatan, kilugha al-imsaku ni kujizuilia, kama tulivyoelezea katika darasa ya mwanzo. Wa minhu, miongoni mwa hiyo ni ile aya ya Allah aliposema Maryam alayhi salam, inni nadhartu lirrahmani sawman, hakika yangu mimi nimejizuilia kwa Allah mwingi wa rehema, sauman ay sumtan, nimenyamaza leo, siku ya leo sitozungumza. Kwa kujizuilia, waweza kujizuilia kuzungumza, sitozungumza leo, ni saumu kilugha. Sitokula leo ni saumu kilugha. Sitopigana leo ni saumu kilugha. Sitotukana leo ni saumu kilugha. Sitokwenda leo ni saumu kilugha. Sitoogelea leo ni saumu kilugha. Kujizuilia kitu chochote tu mutlaqan, wanasema wanachuoni, moja kwa moja kujizuilia, hii inaingia ni saum lughatan. Wa shar'an, ama kisheria, huwa al-imsaku 'ani at-ta'ami, ni kujizuilia kutokana na kula chakula, washarabi, na kunywa, waljimai, na kufanya tendo la ndoa, wa jamii al-muftirati, na vote wenye kufunguzisha, biniyati al-ibadati lillahi ta'ala. Hii lazima iwepo, afanye hivyo kwa nia, kwa ajili ya nia ya kumwabudu Allah aliyekuwa ametukuka, ili kutofautisha baina ya nini, al-ibada wal-ada, ibada na ada. Kwa sababu aweza akajizuilia na vitu hivi ikawa lakini hakufanya kwa ajili ya Allah, basi ikawa hiyo si nini, si saumu, ikawa ni saumu kilugha. Anasema mina tulu'i al-fajr au min tulu'i al-fajri, kutokea katika kuchomoza alfajiri, atakiwa ajizuilie na vitu hivyo kwa ajili ya Allah, kuanzia kuchomoza alfajiri. Lakini tumesema alfajiri gani? Alfajr as-sadiq, barakallahu fikum, ila ghurubi ash-shams, mpaka wa kuzama kwa jua. Zama jua khalas, itakuwa tayari ameshafuturu yule mwenye kufunga, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndiyo saum kilugha. Na tumesema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sama an-nabii sallallahu alaihi wasallam 9 ramadhanatin, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga Ramadhani 9, kulluha, zote Ramadhani 9 zile tumesema ilikuwa nawaqisun, ilikuwa zina upungufu. Alifunga mwezi, ilikuwa ni mwezi 29, mwezi ilikuwa 29. Ramadhani ngapi? Ramadhani 8. Alifunga akifungua kwa mwezi 29, illa wahidatan, isipokuwa Ramadhani moja tu peke yake ndio alikamilisha nini? 30. Hukmuhu, hukmu ya saum. As-sawmu wajibun, saum kufunga ni lazima, ala kulli muslimin, juu ya kila muislamu ni lazima afunge. Kwa hapa aliposema ala kulli muslimin, kharaja bihi man, ametoka nani? Kafirun, kafiri haingii. Balighin, aliye balighi. Kharaja bihi man, atatoka nani hapa? Ghairu balighin, atatoka ambaye hajabalighi, mathalan sabii, mtoto mdogo na mwingine. Kadhalika aqilin, awe ni mwenye akili. Kharaja bihi man? Majnun, atatoka mwenda wazimu. Mwenda wazimu si wajibu kwake kufunga. Kadhalika qadirin alayhi, yule mwenye kuweza hiyo somo, ay qadir ala siyam, yule mwenye kuweza kufunga. Ambaye hawezi, hana, si mustati', hawezi, ghairu qadir, huyu si lazima kufunga. Mathalan marid, mgonjwa, au yule ambaye ana maradhi ambayo la yurja burruhu, haitarajiwi kupona kwake, kadhalika hatofunga. Kadhalika awe muqim, awe mkaazi wa mji. Hapa kharaja bihi musafirun, atatoka msafiri. Msafiri si lazima kwake kufunga, lakini atakuja kulipa. Wayajibu ala almar'ati, na ni wajib Ni lazima juu ya mwanamke in tahurat min alhaidhi wan nifas, inawajibika kwa mwanamke, maana yake takdiri yake ikitaharika, akitaharika kutokana na hedhi na nifas afunge. Lakini kama hajataharika ana hedhi na nifas, si lazima kwake kufunga na atakuja kulipa baada ya kutaharika. Kwa wajibu ala almar'ati, ni wajibu kwa mwanamke kuja kulipa in tahurat, akitaharika min alhaidhi, kutokana na hedhi, wa nifas, na nifas. Jambo la tatu, thalithan, yajibu saumu Ramadhan, ni wajibu kufunga mwezi wa Ramadhan biruyati hilalihi, kwa kuuona mwezi wake. Yajibu saumu Ramadhan, ni wajibu kufunga mwezi wa Ramadhan, yani yajibu saumu Ramadhana biruyati hilalihi, kwa kuuona mwezi wake mwandamo. Ndio hilali. Hilali ni mwezi mwandamo, anasema wanachuoni ni yule mwezi wa kwanza pale hilal, pale mwezi mosi, mwezi yani tarehe mosi, tarehe moja, kisha tarehe pili na tarehe tatu, huu unaitwa hilali. Baada ya hapo unaitwa nini? Alqamar, mwezi. Kadhalika ukifika ile thalithata ashara, arba'ata ashara wa khamsata ashara inaitwa badr. Naam. Au itmami Sha'ban 30, au kukamilisha, au itmami Sha'ban 30 yawman, au kukamilisha saumu inaingia Ramadhani kwa kuona mwezi mwandamo, maana yake kwa kuonekaniwa mwezi mwandamo, si lazima uone wewe. Au itmami Sha'ban 30 yawman, au kukamilisha mwezi wa Sha'ban siku 30. Maana yake mwezi haujaonekana, watu wakamilishe ile Sha'ban kama ambayo Sha'ban tuko nayo, baadaye ile tarehe inakuja ni mwezi mosi, kwa sababu katika Uislamu hakuna mwezi ambao una 31, au ni mambo ya kikafiri manasara. Hii miezi ya shamsia miladia wadai hivyo, kuna tarehe kuna 31, mara nyingine 30, mara nyingine 29, mara nyingine baada ya miezi mingapi sijui ni 28, yani zabadilika badilika tu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata sha'ban 30 yawman, muttafaqun alayhi. Sumu liruyatihi, fungeni kwa kuonekana huo mwezi, kwa kuonekaniwa huo mwezi. Wa aftiru liruyatihi, na fungueni kwa kuonekaniwa huo mwezi. Manake kuleni Eid kwa kuonekaniwa huo mwezi. Fa in ghumma alaykum, kama mutapambanikiwa na mawingu, mukazingirwa na mawingu, hamukuona huo mwezi, pengine kuna mawingu ghiyam au kuna sahab, kuna mawingu, mwezi hauonekaniwi. Fa akmilu, basi kamilisheni iddata Sha'bana 30 yawman, kamilisheni hisabu ya siku 30, idadi ya siku 30 katika mwezi wa Shaaban, kamilisheni. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii amepokea Imam Bukhari na Muslim rahmatullahi alayhima. Hukmu niyati, hukmu ya nia. Nini hukmu ya nia? Tajibu niyatu, inawajibika nia fi saumi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhan ni lazima kwa kila mtu kuweka nia. Lakini anasema Al-Sheikh rahimahullah, wa yakfi as-saimu, itamtosheleza yule mwenye kufunga, an yanwi as-sawma fi qalbihi, anuie kufunga katika moyo wake, faqat, bas. Na hii kunuia katika moyo biittifaqi al-madhahib al-arba'a, kwa makubaliano ya wanachuoni wote wa madhhabi minne, madhhabi zote nne wamekubaliana kuwa an-niyatu mahalluha fil qalb, nia sehemu yake ni moyoni, madhhabi zote nne. La khilafa fiha au la khilafa fihi, hakuna khilafu katika jambo hili, au la khilafa fiha, au hakuna khilafu katika jambo la nia. Ama suala la an-nutqu, kutamka nia, au at-talaffudhu biha, hapa sasa ndo mahalu nizaa, ndo sehemu ya mzozo ya wanachuoni katika ile madhhabi nne. Ndio Sheikh hapa rahimahullah akasema, wala dalila, wala hakuna dalili ala talaffudh biha, juu ya kuitamka hiyo nia, fi saumi, katika saumu, wa salati, na katika swala. Na wanachuoni wanaposema at-talaffudhu, talaffudh maana yake ni kutamka, ukajisikilizisha wewe mwenyewe.
An yusmi'a nafsahu, ni mtu kujisikilizisha ile sauti mwenyewe, ndio talaffuz, bila yule jirani yake kuelewa ala kusikia kama huyu anatamka. Lakini haya wanawafanya wao ambao wanajinasibisha na madhhabi ya Shafi'ia, kadhiban wazuran wa buhtanan, huu ni uzushi. Wao wanatamka, wanafanya an-nutqu. An-nutqu nini? Nutqu ni kutamka kwa sauti, mwenzako akasikia. Hili jambo haliko. Ndio maana al-Imam Suyuti alayhi rahmatullah ash-Shafi'i, huyu ni mshafi, katika kitabu chake ile Madari al-Ibda', kama hivi nimesahau kile kitabu, lakini mule ameelezea kabisa kama an-nutqu, kutamka nia kuwa ni bid'a, ni uzushi moja kwa moja, ni uzushi moja kwa moja kutamka. Ama atalaffuz katika madhhabi ya Shafi'ia, kadhalika madhhabi ya Malikia, baadhi ya wanachuoni Malikia wanaona kuwa ni jambo lenye kupendekezwa, kama sijasahau madhhabi baadhi ya wanachuoni madhhabi Hanabila, kama walielezea jambo hilo Ibn Qudama al-Maqdisi katika Al-Mughni, ni jambo ambalo wanasema ni mustahabu, wamependezesha baadhi ya wanachuoni jambo hilo, lakini uhalisia ni jambo ambalo halijathibiti. Wanatoa illa, wanasema kutamka ili atamke nia, liyusaida lisanu alqalba, ili ulimi usaidie moyo, ili ulimi usaidie moyo kwa lile lililoko katika moyo kulihudhurisha katika ile ibada. Lakini kuna uzushi mwingine sasa, watu wakawa misikitini wanuishana, nawaitu nawaitu sawm ghadan sawm ghadan. Hili ni jambo ambalo halijathibiti moja kwa moja mutlaqan, hata katika hivyo vitabu wa Shafi'ia hakuna jambo hili. Umefahamu? Barakallahu fikum. Kwa hiyo Sheikh akaenda na msimamo kwa jambo hili haliko katika somo wala swala, na hii ni msimamo wa wanachuoni wenye kusema kwa at-talaffudhu biha bid'atun, kutamka nuzushi. Wako baadhi ya wanachuoni, hata wale waliofanya hawashi, waliokuja kuzitia taaliqat baadhi ya hizi vitabu vya Shafi'ia, wanaelezea jambo hili. Lakini katika madhhabi ya Shafi'ia ni jambo la sunna kama hivyo nilivyoelezea sababu wanazozitoa, lakini si kukera watu wala kukaa misikitini watu ikawa wanuishana. Anasema Sheikh rahimahullah, waman tasahhara qabla al-fajri as-sadiq, anakusudia na yeyote mwenye kula daku kabla ya alfajiri ya kweli, kwa sababu alfajiri ya kweli ikishaingia mwadhini akiadhini, ndio hapo atakiwa maadhini wawe makini katika kufuatilia nyakati, wasije wakawadhulumu watu, ikamtu adhini nje wakati au adhini wakati ushapita, ikawa kumbe aladaku wakati ushapita. Watakiwa uwe makini sana katika hizi nyakati ambazo watu wafunga. Kwa man tasahhara qabla alfajr, yoyote mwenye kula daku kabla alfajiri ya kweli, faqad nawa, kwa hakika mtu huyu itakuwa amenuia tayari. Wewe wala daku kwa sababu gani bwana? Wala daku ufunge basi itakuwa ushanuia. Wa man kaffa anil akli, na yoyote mwenye kujizuilia kutokana na kula chakula, washurbi, na kunywa kinywaji, walmuftirati, na kujizuilia na vile mwenye kufunguzisha, athnaa an-nahari, katikati ya mchana, mukhlisan lillah, hali ya kumtakasia Allah dini yake, biqasdi sawmi, kwa ajili ya makusudio ya kufunga, faqad nawa, basi mtu huyo kwa hakika amenuia, wa in lam yatasahhar, hata kama hakula daku. Manake akusudia Sheikh, mtu akaamka akajizuilia kula na kunywa na venye kufunguzisha katikati ya mchana. Lakini hii sisi katika madhhabi yetu ya Shafi'ia tunasema katika saumu ya sunna itafaa, ama saumu ya faradhi kama siyam Ramadhan na nyinginezo, kama saumu za nadhir na kafara na nyinginezo, hili jambo halitofaa, kwa sababu tunasema mtu anuie kabla ya kuingia alfajiri, anuie kuanzia magharibi, anuie kuanzia saa baada ya isha, anuie usiku wote, muda wote anaotaka. Lakini baada ya alfajiri ya kweli, mwadhini mfano shadhini ndio atakanuia. Katika madhhabi yetu Shafi'ia ili jambo la yajuz, na hii somo yake haisabiki, atajizuilia hatokula, lakini atakuja kuilipa somo hii. Hiyo ndio madhhabi ya Shafi'ia, kwa sababu anasema likulli yawmin ibadatun mustaqillatun, kwa sababu katika kila siku ni ibada yenye kujitegemea. Ndio maana kila siku sisi katika madhhabi ya Shafi'ia tunasema katika kila siku usiku mtu anuie. Ama madhhabi ya Malikia wanasema wao ukinuia ile siku ya mwanzo tu tosha, kwa sababu ni ibada zenye kufanana, ni ibada ile ile. Ukinuia siku moja basi. Ndio maana kuna baadhi ya madhhabi nyingine potofu katika makundi yenye kupotea wanuishana siku moja tu, Ramadhani, kisha baadaye hawanuishani tena. Umefahamu? Kwa hii maneno anazungumza katika madhhab ya Shafi'ia, labda saumu ya sunna, ama katika tatawwu sawa, ama katika saumu ya faradh la, ili jambo haliko hivyo katika madhhab ya Shafi'ia. Lazima kila siku ulale na nia. Umefahamu? Barakallahu fikum. Kwa asema faqadina, kwa hakika itakuwa ameshanuia, wa in lam yatasahhar, hata kama hakula daku. Lakini elewa, uweza kuwa mtu amenuia kabla, kisha ikiingia alfajiri ya kweli hakunuia, haku nini, hakula daku. Uelewa? Amenuia kabla ya kuingia alfajiri ya kweli, mfano saa 2, saa 3, saa 6, saa 9, kisha hakula daku, akaamka tayari alfajiri ya kweli ishaingia, muadhini ameshaadhini adhana ya pili, lakini nia yake ilikuwa amelala nayo, sawa, amefanya ile tabiitu nia, kulala na nia. Huyu utasema saumu yake ipo. Kwa sababu gani? Hakula daku tu, lakini saumu ipo, kwa sababu nia ilikuwa tayari ameshaileta kabla ya alfajiri sadiq. Umeelewa vitu hivi tofauti? Hapa tunachozungumzia sisi ambalo katika madhhabi ya Shafi'i haitofaa kuhesabu kama ile ni saumu, ni kuwa amelala kisha alipoamka tayari alfajiri ya kweli, muadhini wa pili, kisha ndo akafanya nini? Akaeka nia. La, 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 laysa kadhalik, hiyo itakuwa haiko. Barakallahu fikum. Anasema maneno haya, angalia, unzur fiqha sunna, angalia kitabu fiqha sunna, ni fiqh sunna, yameelezewa mambo haya. Na hii ni katika barakatul ilm, ni katika baraka ya ilmu, kunini, kuegemeza elimu kwa yule ila qailihi, kwa yule ambaye ameizungumza. Huo unabarikiwa elimu yako na elimu yako inakuwa na baraka kuliko mtu akatoa faida kisha baadaye akajifanya ile faida ametoa yeye. Hii faida bwana nimeiona kwenye kitabu fulani sijui nini. Elezea hii faida kwa iko sehemu fulani. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.